Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Ambazo zinatokea. Na leo katika makala yetu, mtazamaji wa PONCIAN TV, leo tunaanza na kipindi chetu cha makala kwa kuangazia hayati Saddam Hussein, tukio la kisiasa. Miaka 10 baada ya Saddam Hussein, Wamarekani wanamuita dikteta na Wairaki pia, ila Waislamu wengi wanamuita shujaa. Aliondolewa madarakani Saddam Hussein aliyenyongwa ndani ya vituo vya utawala wake vya mateso muongo mmoja uliopita hapo Desemba 30 mwaka 2006. Desemba 30, 2006, Saddam alinyongwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi katika jeshi katika wilaya ya Kadhimia kaskazini mwa Baghdad. Maafisa ambao walishuhudia kuuawa kwa Saddam Hussein alikuwa na umri wa miaka 69. Mapema alfajili aliendelea kuwa mgaidi hadi mwisho wake, akipambana na maadui zake wa Iraki na Marekani na kuwasifu wapiganaji ambao wameipeleka Iraki katika ukingo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sikuona hata chembe ya hofu, mshauri wa zamani wa usalama wa mataifa Noah Faki, ambaye aliratibu hatua ya kunyongwa, aliambia shirika la habari la AFP mwaka 2013. Sikusikia hali yoyote ya kujuta kutoka kwake, sikusikia ombi lolote la msamaha kutoka kwa Mungu, ombi la kusamehewa, alisema Rubai. Alisema alivuta ubao kumnyonga Saddam Hussein, lakini hakuna kilichotokea. Mtu ambaye hakutambuliwa kisha alivuta ubao huo kwa mara ya pili na kumuua. Muda mfupi kabla ya kumuua, Saddam alianza kusoma dua lakini hakuweza kulimaliza. Video ya dakika 2.5 iliyochukuliwa kwa njia ya simu ya mkono ilimuonesha akianguka kupitia katikati mlango wa chini ya ardhi na kufariki huko kukiwa na shangwe kutoka kwa watu waliokuwepo. Picha ilionyesha kuwa karibu alionyesha kichwa chake kikielemea upande mmoja katika kitanzi na shingo yake ikiwa imekatika. Mtu huyo aliyekuwa na madaraka makubwa aliuawa baada ya kupatikana na hatia ya uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa mauaji ya mwaka 1982 ya watu 148 wa Shia katika mji wa Dujail. Mauaji hayo yanafuatia jaribio la kuuawa dhidi yake katika eneo hilo. Utawala wa kikandamizaji. Utawala wake uligubikwa na ugandamizaji wa kinyama, vita na vikwazo vilivyoumiza vya kimataifa. Saddam alipinga uhalali wa mahakama maalum ya Iraq iliyoundwa kwa msaada wa Marekani kumshitaki na kueleza kesi yake iliyofanyika kuanzia Oktoba 2005 hadi Julai 2006 kuwa ni dhihaka. Baadhi ya Waislamu wa madhehebu ya Shia ambao waliteseka katika utawala wake walicheza mitaani baada ya kunyongwa, lakini kuuawa huko ambapo Marekani ilisema haikushiriki kulilaniwa na Wairaki wa madhehebu ya Sunni na serikali kadhaa duniani, licha ya sio na mahasimu wakubwa Saddam Hussein, Israel na Iran. Siku moja baada ya kunyongwa, Saddam Hussein alizikwa katika kijiji cha Waj karibu na Tikrit, kilomita 160 kaskazini mwa Baghdad. Ilikuwa pia karibu na Tikrit ambako katika usiku ambao hakuuawa na mwezi Desemba 13, 2013, dikteta huyo wa zamani alikamatwa na wanajeshi wa Marekani Washington. Alitoa kiasi cha dola milioni 25 kama zawadi kwa mtu atakayetoa taarifa za kukamatwa kwake. Baada ya kupinduliwa na wanajeshi wa uvamizi wa Marekani, Saddam Hussein alikimbia kwa muda wa miezi 8 kwa msaada wa walinzi wake wa karibu kutoka katika familia yake, kwa mujibu wa viongozi wa kikabila wa eneo hilo. Lakini mmoja alimsaliti na kuwaeleza wanajeshi wa Marekani kufika katika maficho yake baada ya yeye binafsi kukamatwa. Tofauti kabisa na maisha ya kifahari katika jumba la Rais, Saddam alipatikana amejificha katika shamba katika kile ambacho wanajeshi wa Marekani walikiita tundu la panya, maficho ya chini ya ardhi ambapo kuna nafasi ndogo kwa ajili ya mtu mmoja kujilaza, akiwa na vifaa vya kujipatia hewa na feni ya kumpepea. Mtazamaji wa chaneli yetu, hii ni makala ambayo leo tunaangazia kuhusiana na makala ni miaka 10 baada ya Saddam Hussein wa Marekani wanamuita dikteta na wa Iraki, ila Waislamu wengi wanamuita shujaa. Aliondolewa madarakani Saddam Hussein aliyenyongwa ndani ya vituo vya utawala wake vya mateso muongo mmoja uliopita hapo Desemba 30, 2006. Desemba 30, 2006, Saddam alinyongwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi katika jeshi katika wilaya